Tutam ya Ruto aendelee asiendelee? Basi Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana. Asante, asante sana. Asante sana.
Nafurahi sana kwanza kwa ndugu yangu Mheshimiwa Waziri Salim Mvurya, Gavana Abdulswamad, my dear brother Ken Chonga na mbunge wangu, sababu unajua mimi ni mkazi wa Vipingo, nikikosa maji simu kwa Ken Chonga, nikikosa mbolea simu kwa Ken Chonga. Kwa hivyo ni mbunge wangu. Mnajua Mvurya, unajua huyu ni mbunge wangu huyu? Mbunge wangu, niko na mbunge ngangari huyu, ni mbaya mbaya. Mimi nataka niyachukulie maneno pale ndugu yangu alivyoyawachia, na ningependa niwaombe kwa heshima kubwa tutathmini sana kwa kina. Yaani baada ya leo, baada ya sisi kuzungumza hapa, nataka niwaombe ukienda nyumbani ukae chini na utathmini haya maneno ambayo tumeyaleta hapa leo, kwa sababu siasa sio kitu cha mchezo. Siasa sio kitu rahisi. Siasa sio mzaha. Muhula wa siasa ni miaka 5, ndivyo ama sivyo? Muhula wa siasa sio siku ya kupiga kura utangaze mshindi, usherekee mshindi, mshindwa aliye. Si siku hiyo. Siku hiyo ni mwanzo wa mipango. Tumeelewana mpaka hapo? So nataka niwaombe haya maneno ambayo tumekuja kuyaongea hapa tuyachukulie kwa kina sana, na nitawapatia mfano. Ukipiga kura leo, kama uko na mtoto ukiwa na mtoto kura baada ya 4 anafaa awe amemaliza. Kama tumefanya makosa ya uchaguzi na mambo yakaenda mnege msege, tutamuumiza huyo mtoto. Na tukimuumiza mtoto mbaya, anaweza asirekebishe kwa maisha yake yote. Ndio maana sisi tumekuja hapa kama ndugu yenu, kama mwenzenu, kama familia moja kuzungumza ukweli. Na mimi nataka nianzie, hakuna siasa nzuri kama siasa ya usawa. Unajua siasa ya usawa? Na mimi Ken Chonga nikiwa hapa, wacha niseme tu, hii Ronald Ngala University imejengwa siku nyingi, haimaliziki, haifunguliwi, ni jigofu tulinkaa. Sasa leo sisi tumefurahi kwamba mmekuja kufungua hii university. This is our institution for the coastal people. Na mambo haya ndio nasema, ndio vile Salim Mvurya amesema, na tuyatathmini siku zote, miaka yote. Na nyinyi mnajua wengine wamevutia kwao miaka nenda miaka rudi. Na sasa wamekuja hapa wanatuambia tuwafate, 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 maana sisi tunzaliwa kwa wafuasi tu. Safari hii tunawapatia notice. Tunafata mtu ambaye atatufata. Tunafata mtu ambaye atatufanya nini? Kama hujui, hata hili jimbo liko na ambition. Siku moja atatoka rais wa Kenya kutoka jimbo hili la Pwani. Iko siku. Iko siku. Na mimi nataka niwaombe ndugu zangu, safari ya kesho inapangwa leo. Msafiri ni yule aliye wapi? Msafiri ni yule aliye wapi? Sisi tuko bandarini sahihi. Twapiga hesabu. Mimi nataka niwaambie, sisi watu wa jimbo la Pwani, sisi hasusa wafuasi wa chama cha ODM, tumewaambia hata ndugu zetu, tumemuunga baba mkono miaka nenda miaka rudi. Hata wao wanajua iko siku watatuunga mkono watu wa jimbo la Pwani. So wanajua hiyo.
Sahihi, kwa sababu siasa ni mahesabu. Siasa ni mahesabu na nambari. Umeelewa hiyo? Siasa ni mahesabu na nambari. So opportunity yetu iko wapi? Nataka niwaambie, kama sisi tunaweza kwenda kwa jimbo la baba, alafu tuambie tuliwasaidia, mtusaidie. Mungu anatuletea lengine hili la William Ruto, msilichukulie lepesi. Mimi naomba tumsaidie, tumshike mkono, tumjenge, alafu tuambie watu wake tuliwajenga, mtujenge. Tumeelewana mpaka hapo? Hisabu ya siasa yatoka mbali, haiji kwa siku moja. Na nataka mimi nawaambia maneno yangu muyasikize, mkifika nyumbani muyapime wenyewe. Na vile Salim Mvurya amesema hapa, and by the way, it is not about me, it is not about Mvurya, it is not about Mung'aro. Hii ni jambo letu sisi kama watu wa jimbo la Pwani. Ndio maana wengine wakihesabu na sisi watu hesabu. Vipi kuna watu wanasimama wanasema sisi peke yetu ndio tunaweza kumfanya mtu awe rais, na alafu aseme mimi niko na kura milioni 4. Juzi mimi nimeona, nataka niwaambie, juzi nimeona katika mazungumzo ya chama cha ODM, nimeona hapo wameweka list. Wanasema, si unajua chama cha ODM kimeweka msimamo, kinasema kinataka nafasi, si kina negotiate. Wanasema sisi ushirikiano wetu kwa mpango. Nimeona wameweka hesabu pale. Wanasema sasa huyu ataleta kura milioni 4, anafaa awe cheo hichi. Mwisho wantuweka sisi pale Pwani 1.9 million. Jamaa, vipi? Yaani hao wameweka hesabu zao juu mwisho, na ni kweli. Hapa Kilifi peke yake kuna watu 800,000 ambao wanafaa wajiandikishe kura, hawajajiandikisha. Hapa Mombasa 500,600 wanawafaa wajiandikishe kura, hawajajiandikisha. Taita Taveta hivyo hivyo, Tana River hivyo hivyo, Kwale hivyo hivyo. Sasa nyinyi mtawaheshimisha lini hawa viongozi wenu? Ndio mtu akisimama hivi, unajua mimi nataka ukisimama hivi unafyonza, alafu nyuma uko na watu wako. Unaambiwa huyu jamaa alikuwa gavana wa hapa, huyu alikuwa Kingi, huyu speaker. Unamjua Kingi? Na story yake mimi. Kingi alipokuwa mdogo alikuwa mchokozi. Na unamjua Kingi ni kidogo, nisimwambie mfupi atakasirika, lakini kidogo ana mwili mdogo. Wewe furaha usimwambie kana namuita mfupi, maana yuko njiani. Kingi alikuwa mchokozi. Na akija hapa mwambie aeleze hiyo story yake. Alikuwa mchokozi sana, lakini alitengeza marafiki na watu mabouncer bouncer. Anaenda hivi akiingia klabu pale Stardust na kuangalia na kukanyaga. Alafu anaangalia nyuma, ajua masweba. Sasa kila siku akikanyaga hivyo, alafu yeye anarudi nyuma, ngumi zinaruka, yeye hauguswi. Sasa siku hiyo akaingia klabu akidhani jamaa wako, akakanyaga mtu, my friend. Hicho kipigo alichokipata ataeleza mwenyewe. Hiyo ni story ya Amason Jeffa Kingi. Kisiasa, ukitaka mimi ama Mvurya ama Mung'aro ama my friend Ken Chonga, akifyonzwa na mtu afyonze, akipigiwa meza apige, akiletewa ujeuri alete ujeuri, akiletewa noma alete noma, akiletewa mbaya alete mbaya. Anafaa akigeuka nyuma aone Kilifi South iko strong. Tumeelewana mpaka hapo? Anafaa akigeuka nyuma ajue jeshi kamili liko nini strong. Na haya yalosemwa na CS Mvurya ni ya muhimu. Jamaa, nataka niwaambie nyinyi mnajua kwa miaka nenda miaka rudi, ndugu zetu, na tunaombea hata wao wapate zaidi. Wakulima wa chai kila siku wanasaidiwa na pesa na mbolea na uwezo wa kuendelea, na Mwenyezi Mungu ajalie wazidishiwe, sisi maasidi, sivyo? Wakulima wa miwa miaka nenda miaka rudi wamesaidiwa kukuza miwa yao na factory zao kuendelea, sivyo? Sivyo?
Sisi hapa kwetu tumeona kwa mara ya kwanza hapa, ngoja naja mimi ndo naongea hapa. Kwa mara ya kwanza tumeona hapa kwa serikali hii ndio imetupa wavuvi wetu maboti ya kuvua, nikawapa vikundi vyetu bilioni 3.3, 3.3 billion kwa wizara ambayo mimi niko. Halafu sasa kwa mara ya kwanza mji kama Kwale kuna bandari ya uvuvi bilioni 2.7. Kuna chombo cha utafiti cha wavuvi bilioni 1.4. Hapa Kilifi nimepatia huyu Mng'aro, huyu atakwambia hapa milioni 207 za kujenga landing site Kilifi. Governor kama anasema uongo weka mchini, kama anasema ukweli enua. Kwa mara ya kwanza, for the first time. Malindi tumeeja tukajenga. Kwale soko 235 or so million sahihi. Hajawahi kutokea. Sasa tutakaje? Tunataka watu wa chai wakisaidiwa, watu wa kahawa wakisaidiwa, watu wa miwa wakisaidiwa, watu wa mnazi wasaidiwe, watu wa korosho wasaidiwe. Tumeelewana paka hapo? Na uwezi kuniambia mimi ati Kalonzo Musyoka ambaye alikuwa hapa miaka nenda miaka rudi miaka 40, amekuwa waziri wa kila aina ya wizara, amekuwa naibu wa rais, atataweza kufanya hayo? Ataweza kweli? Ati aje hapa what he couldn't do 40 years atafanya sasa kweli? Nataka niwaulize, huyu Riggy G huyu mnoko kabisa kwanza, yule alikuja hapa akantusi yule, bahati yake siku hizi nina adabu adabu kidogo, ningempaka. Alikuwa naibu wa rais, na kile kitu ambaye nyinyi hamjui, nataka niwaambie, katika ofisi ya naibu wa rais kuna bajeti inaitwa confidential vote. Anapewa bilioni 1 na ama bilioni 2, hizo unapewa wewe, ukija hapa unatumia kusaidia watu. Sasa mimi nataka niulize swali la muhimu, kwa sababu huyu Riggy G ana nyumba hapa ufuoni ambaye amemwibia shemeji yake pale chini pale Kuruitu. Si ameiba pale? Si ni mwizi tu yule, mwizi jangili. Nataka niwaulize, katika hapa kuna watu zaidi ya 1,000 2,000. Nani ambaye ashakaribishwa kwa hiyo nyumba yake? Nataka niwaulize, katika hayo mabilioni yake, nani hapa kama anaye mtu anayeishi hapa amemlipia mtoto karo? Nitolee mmoja sasa hivi, inua mkono kama unalipiwa karo wewe. Haya, niwaulize, kuna kanisa amejenga hapa? Kuna msikiti amejenga hapa? Kuna shule amejenga hapa? Kuna choo amejenga hapa? Vipi leo mtu atakuja kuambia tutoke huku twende kwa misingi gani? Kwa misingi gani? Kwa mpango gani? Unajua? Tumeelewana mpaka hapo? Sasa nataka niwaombe tu kwa heshima kubwa tutathmini hili ni jambo letu. Hili ni jambo nini? Letu. Na mimi nawaambia, nataka mkifika majumbani, have your own debates. Kaeni chini, mupime, muangalie nani. Sahihi afadhali hapa kwetu tulipo sasa, mimi nimeona Uasin Gishu ikijengwa stadium, Kilifi yajengwa. Kisumu ikijengwa affordable housing, hapa constituency hii kunajengwa affordable housing. Elgeyo Marakwet kukijenga soko, Mombasa kujengwa kwa mara ya kwanza. Vipi alafu mtu atakuchocha? Unajua kuchocha ni rahisi kisiasa, kukutia hisia kali ni rahisi sana. Nikwambie wewe pinga tu, pinga tu. Wapinga nini? Na sisi ndio tabia zetu watu wa pwani. Tutaambia mimi namchukia yule, namchukia, ankufanya nini? Basi tu. Basi tu. Umuone alivyovaa wewe. Ha, sasa na wewe pia kavae kama yeye. Shida iko wapi? Mangalia yule anavotembea, tembea kama yeye. Ama namna gani? Dunda, dunda kama yeye. Haina haja ya kumchukia mwenza. Na mimi nataka niwaambie safari hii, nataka niwaombe kwa heshima kubwa. Watu wakihesabiwa katika taifa hili, hata sisi tuhesabiwe. Jamani, mimi nawaambia, mimi Mimi ninayo nia siku moja kuwa rais. Nayo hiyo nia. Nayo. I am sure I am capable. Salim Mvurya is capable. Gideon Mung'aro is capable. Abdul Samad is capable. Ken Chonga is capable. Paul Katana is capable. Tungule huyu pia yaweza, hata Mama Jigi yaweza. Ni kujipanga tu. Ni nini kwani? Kwani iko nini wana? Kwani iko nini? Kama ni akili wao wanayo, sisi tunayo. Kama ni ujanja tunao. Kama ni uwerevu tunao. Kama ni noma tunayo. Kama ni mdomo tunao. Kama ni mapeni Mung'aro yuko, shida iko wapi? Shida iko wapi? Ni kama hivi leo nikiangalia hapa, nikimwona Mung'aro pale, nimwone ndugu yangu Salim Mvurya pale, nimwone Mama G pale, nimwone Katana Tungule, nimwone Fikirini. Najua leo hapa lazima watu wapone leo hapa. Leo lazima watu wapone hapa. Watu wapone wasipone. Watu wapone wasipone. Nataka niwaulize Kilifi South kwa heshima kubwa, mtatembea na sisi safari hii? Mtatembea sisi sawia sawia, sambamba sambamba, kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya. Na nikimwona Ruto nimwambie Kilifi South inasema nini? Inasema nini? Nionesheni kwa mkono namna hii ndio nione, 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 nione. Nataka niwaambie mimi sitochoka. Mimi sitochoka. Mvurya hatochoka. Amason Kingi hatochoka. Mung'aro hatochoka. Tutatembelea ndugu zetu, mama zetu, dada zetu, ikibidi hata kijiji kwa kijiji, mpaka tujipange. Let me tell you, mimi siwezi choka. We must be remembered for something. We must be remembered for something. Mimi siwezi kubali kama mimi nimefika hapa, nimekuwa mbunge, nimekuwa mimi paka nikawa gavana, nikawa waziri, and then mimi nikae bila kupatia shauri watu wetu kwamba wale waliopata wakafanikiwa walianza zamani kujipanga na walianza kuwa wakijiamini kwamba iko siku wao watafatwa, sio kwamba watakuwa wafuasi. Huyu William Ruto alikuwa mfuasi wa Moi huyu. Huyu daktari William Ruto alikuwa mfuasi wa Moi, sivyo? Akawa mfuasi sugu wa Raila Odinga, sivyo? Si ni rais sasa? Ni ambition, ni plan, ni focus na watu wake kuelewa kwamba safari ya kesho upangwa leo, sio kuja kuambiwa tu na watu wengine tupinge, tubomoe bila kuwapatia mpango. Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa mtatathmini ya maneno yangu, mtayapima kwa vipimo ambayo vastahili kikweli kweli. Tuko safari moja, mumetupa tuendelee sambamba. Mambo ni tutam, mambo ni tutam, mambo ni nini? Mambo ni nini? Wapi nduru na nderemo ya Abdulswamad Sharif Nassir? Mwambie leo.